Jinsi Simba alivyocheza. Kwa hiyo nafikiri Simba amecheza mchezo mzuri sana. Na tunafahamu kabisa Simba wakicheza kwa Mkapa na hata Yanga, kusema kweli uwanja wa nyumbani wa Tanzania sasa hivi umekuwa ngome moja ngumu sana. Kwa hiyo nafikiri ukitizama performance ya Simba wanastahili kushinda. Jinsi walivyocheza, connection, walikuwa wanakimbia. Ukiangalia mchezo ule waliocheza Ivory Coast mara ya mwisho kulikuwa kama pesi iko chini kidogo, lakini leo kulikuwa na pesi ya hali ya juu sana, wakipata mpira wanakimbia, wanafungua nafasi. Kwa hiyo nadhani wamecheza vizuri sana. Galaxy nadhani watakuwa wanajiuliza kitu gani kimewapiga. Nafikiri watakuja kushtuka watakaporudi Gaborone.
Kikeke, unajisikiaje leo kwa ushindi wa leo wa 6-0?
Furaha sana, furaha kubwa sana, na hii tu sio kwa Simba peke yake, lakini ni hata kwa taifa zima. Kusema kweli, nimesema kwamba taifa lilikuwa linahitaji habari njema na Simba imeweza kudeliver habari njema kwa sababu tumepitia habari nzito kidogo hivi karibuni. Kwa hiyo habari kama hizi zinanyanyua mioyo na kuleta furaha tena sio kwa wachezaji peke yake, lakini kwa mashabiki na taifa kwa ujumla.
Kichapo cha leo ni katika ile sehemu ya kulipiza kisasi.
Theme ya leo, kauli mbiu ilikuwa ni kulipiza kisasi. Nadhani kisasi kimelipwa, tumelipa na faida juu, kwa hiyo nafikiri tuko sawa kabisa. Tufurahi.
Salim,
Okay, shukrani.
Yes.
kutokana na kiwango ambacho kimeonyeshwa na Simba leo na kushinda ushindi mnono kabisa, inaweza kuwa msimu wa kwanza wa Simba kufika hatua ya semifinal.
Kabisa, bila shaka yoyote. Nafikiri kitu ambacho kitatokea hapa ni kwamba Benchika na timu yake yote wataanza kujenga msingi kutokana na hii performance. Na imani yangu kwamba Simba itakwenda mbali, na hata watani wetu pia watakwenda mbali. Kwa hiyo nafikiri kwa performance kama hii inaonyesha kabisa kwamba watu walikuwa wanasema kwamba Simba inasuasua, lakini ukiangalia jinsi walivyocheza hii leo inaonyesha kabisa kwamba wakitaka kutana, wakitaka kucheza mpira, mpira unaweza kuchezwa
Tanzania ndio timu pekee ambayo imeingiza timu mbili katika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu.
kabisa.
Salum
Hii inaongea nini katika maendeleo ya mpira wa Tanzania?
Hii ni statement kubwa sana, statement kubwa sana Afrika Mashariki, statement kubwa sana kwa bara zima la Afrika na pengine hata duniani. Kwa hiyo inaonyesha jinsi soka letu linakwenda wapi, inaonyesha jinsi gani ligi yetu viwango vimepanda. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri sana kwa kutangaza sio soka la Tanzania peke yake, hata nchi yenyewe, na kuvutia wawekezaji zaidi kuja kwenye ligi yetu, lakini vile vile kuvutia pia wachezaji wa kimataifa kutaka kuja kucheza hapa kwetu, lakini pia inatoa changamoto kwa wachezaji wa kwetu hapa kuweza kucheza katika viwango vya hali ya juu kama hiyo. Kama unaweza kutoa timu mbili zikaingia kwenye Champions League quarter finals, maana yake kila mtu anataka kucheza katika michuano hiyo mikubwa ya Afrika.
Kauli ya Simba.
Kikeke, labda kwa jinsi unavyoona Simba ya sasa endapo ikija ikitokea kukutana na Yanga hata katika ligi, unaiona ina mabadiliko?
Kama performance itakuwa kama hii, nafikiri tutapata mchezo mzuri sana tukikutana na watani wetu mara mwisho. Lakini nafikiri jinsi leo timu ilivyo click, jinsi leo timu ilivyoonana, kama wataendelea kucheza kwa kiwango kama hiki, nafikiri Simba itakuwa tishio sana. Yeah.
Swali langu la mwisho, Pacome au Chama?
Mimi sitaingia kwenye mgogoro huo. Chama ni Chama, Pacome ni Pacome. Kila mtu ana timu yake, kila timu ina mfumo wake. Kwa hiyo nafikiri Chama, Prime Chama umemuona, na Pacome ni mchezaji mzuri vile vile. Kwa hiyo kila mmoja anacheza kwenye timu yake. Ukiwa swap huwezi kujua performance zao zitakuwaje. Kwa hiyo nafikiri kila mchezaji na timu yake na anacheza kutokana na formation ya timu.
Salim, swali la mwisho. Kutokana na Simba ilivyocheza leo, imeonekana rhythm ya mchezo, flow ya hali ya juu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Yes. Yeah, kuanzia dakika ya kwanza kabisa.
Hii kauli ya kwamba wachezaji wa Simba ni wazee bado ina stand baada ya performance ya leo?
Hapana, ukitizama kusema kweli umemwona nani mzee leo? Kwa hiyo nafikiri mara nyingi ukitizama kunakuwa na vitu pengine ndani ya timu ambavyo vinafanya watu kidogo wanakuwa wanajivuta, lakini imeonekana kabisa leo jinsi Simba wakiamua kucheza, kusema kweli wanacheza mchezo mzuri, na hiyo imeonyesha hata leo. Unajua usiweze kuita mchezaji yote mzee. Angalia Cristiano ana karibu miaka 40 na anacheza mpira. Kwa hiyo nafikiri age ni takwimu tu, na nadhani mwalimu anastahili pongezi na wachezaji kusema kweli wameweza kuturn up na kuonyesha kwamba wana uwezo wa kucheza hivi. Kwa hiyo nafikiri mashabiki wanatarajia sasa kila game performance iwe kama hii na isipungue hata kidogo.
Shukrani sana.
Asante sana.